Refresh.
Habari ya kwanza kabisa tupo na the new Yamoto Band ambao wameachia projects zao, and this time around wameachia back to back actually ngoma mbili. Moja ina mahadhi fulani ya mapiano, nyingine ni rumba. Moja inaitwa Mazoea, nyingine inaitwa Tena. Lakini moja kati ya vitu ambavyo wamezungumza leo kwenye Refresh kuhusiana na hizi kazi ni swala la wao kuimba amapiano, ikiwa wao ni band na vile tushazoea kwamba wanatoa muziki aina ya rumba, kitu gani ambacho kimewavutia na kuinspire nao waweze kufollow hiyo trend na kufanya ngoma ya amapiano.
Walikuwa wanauliza maswali kila siku kwamba mbona mnafanya mziki ule ule kama Yamoto, sijui vipi. Ndio, si ni Yamoto, sio kama Yamoto, sisi ni Yamoto, of course tutafanya mziki ule. Ila sasa uzuri sasa hivi ni tofauti, ni vitu vingi vishaongezeka. Umeelewa? Ni vitu vingi vipo na akili zishakuwa nyingine zaidi. Kwa hiyo tunaachia ngoma mbili, rumba na mapiano, kitu ambacho sidhani kama watu wa Bongo Flava washawahi kufanya mtu. Kwanza ni kitu tofauti kwetu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mmekuja na kama ambavyo watu wanasema comments nyingi kwamba mlikuwa mnaimba mziki ule ule kama Yamoto, kama Yamoto iliyopita na vitu vingine kama hivyo, lakini mmekuja kwa tofauti sasa hivi. Nyie ni band na mmeimba mziki wa mapiano na hatujawahi kuzoea kuona bendi ikiimba mapiano. Nani alileta wazo la kufanya ngoma ya mapiano? Twende kwa hapa.
Wazo hilo limetoka kwa mzee mwenyewe mkubwa na akishirikiana na meneja, jambo likafanyika. Yeah.
Kutokana na aina ya mziki ambao labda mlikuwa mnaimba, kulikuwa kuna ugumu wote kwenye kufanya hii ngoma ya mapiano?
Ugumu haukuwepo kabisa kwa sababu sisi ni wanamuziki na tunasikiliza muziki tofauti, kwa kuwa na ugumu ambao ulikuwepo. Si muziki wote tunafanya. Kwa tunaangalia tu soko linataka nini, tunafanya, tunaenda na wakati. Ila hakuna ugumu wote kwa sababu wote ni new generation na wote tuna talent, tuna masikio, na uzuri baba yetu pia ana sikio la muziki. Kwa kuna vitu vingine anatushauri, anaona hapa sawa, hapa si sawa, kwa mambo yanaenda vizuri.
Hatuamini katika kuvunjika kwa kundi wala hatuamini katika kuharibika kwa kundi. Mimi naamini kila mtu ana uwezo wake tofauti tofauti, na tunafahamu kile ambacho kilitokea kwenye Yamoto iliyopita, maana kwamba kundi kuvunjika. Mimi nataka nisikie kutoka kwenu, mmejifunza nini kutokana na Yamoto Band iliyopita na mmejipangaje kuhakikisha kwamba nyie mtabonde vizuri, mtafanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba Yamoto hii inafika kwenye zile level ambazo watu wanatamani kuwaona?
Mimi nadhani kwamba kila mtu huwa anajifunza kutokana na makosa. Alafu pili, kwa kufanya vizuri na imani, sio tunaangalia kwanza game jinsi inavyoenda sasa hivi ni tofauti na zamani. Kwa hiyo kutokana na game inavyoenda sasa hivi na wasanii ambao waliopo kwenye game sasa hivi ambao wanafanya vizuri sasa hivi, na sisi tunavyoangalia wale wanachokifanya, na sisi basi tunaongeza juhudi zaidi na tunaongeza, yani sisi tunazidi kupendana. Kwanza upendo, tukishapendana alafu tunazidi kuimarisha kazi zetu.
Wuzawula, wuzawula, wuzawula Yamoto Bend. Wuzawula, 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 wuzawula. Majeshi. Majeshi. Aibo. Ni hatari sana, naambiwa hii ni ya mapiano. Au kuwahi kusikia. Huu ni wakati mwingine watu wakubali ukweli, ni wakati mwingine tunacheza na wakati ule, sio tuambia habari ya zilizopita. Zilizopita achana nazo.
Refresh.